Karibu kwenye dakika 90 ya Showbab kubwa kabisa ambapo tunaujadili, tunauchambua mpira wa miguu. Na kama nakumbuka wikendi iliyomalizika ilikuwa ni wikendi yenye mikiki mikiki, matukio mbalimbali makubwa yakifanyika wikendi hii. Kumbuka wiki ya mwananchi ikiadhimishwa Jumapili hii, lakini pia Taifa Stars akifanya makubwa kule nchini Kenya na kule England tunafahamu kile ambacho kimewatokea Liverpool, lakini pia Jumatatu pia tumeamka na matukio mengine makubwa kabisa, Taifa Stars akirejea kutoka Kenya, lakini kubwa kabisa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama ameweka jiwe la msingi kwenye uwanja wake wa Bunju tayari kabisa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa mazoezi, historia mpya ikiandikwa ndani ya klabu hiyo. Sasa matukio yote hayo utapata kiundani kabisa ndani ya dakika 90 leo hii na uchambuzi uliotukuka kabisa, lakini baadaye tutakwenda kuangalia makocha ambao wamehamia timu mpya za ligi kuu. Tuangalie tu wachambuzi wetu wanasemaje kuhusiana na makocha hao. Tutakwenda kumwangalia Selemani Matola kutoka Lipuli kwenda Tanzania Prisons, swali kubwa kwenda Tanzania Polisi. Swali kubwa ni je, Matola ataweza kufanya yale ambayo ameyafanya akiwa Lipuli? Lakini pia tamwangalia Juma Mwambusi kutoka Azam FC akapumzika kidogo na sasa amerejea Mbeya City. Je, Mwambusi anakwenda kurejesha Mbeya City dume ambayo tunaifahamu? Lakini pia Khalid Adam ametoka Ndanda amekwenda Mwadui, amerudi Mwadui. Je, anakwenda kurudisha Mwadui kwenye makali yake? Na mwisho kabisa ni mtaalam Etienne Ndayiragije pia takwenda kumwangalia akitoka KMC akijiunga na Azam FC. Yote haya ni kwenye dakika 90 kwa siku ya leo. Siko peke yangu, niko na Abdul Qadir Seif Kudabash pamoja na Rashid Seif. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bana, salamu wazee.
Salama kabisa.
Salama. Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Zatoka juzi au jana?
Jana.
Ni jana tu eh? Sawa. Haya bana, moja kwa moja tukaanze kwa kutazama tukio kubwa la Jumatatu ya leo, tukio la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Simba kule Bunju, ambapo kwa sasa uwanja huo unaitwa Bunju Complex. Kama jina hilo litapita basi ndio litatumika, lakini vinginevyo jina huenda likaja likabadilishwa baadaye. Tukamsikilize mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amesema nini wakati wa uwekwaji wa jiwe hilo la msingi.
Baada ya miaka kadhaa ya kutokuwa na uwanja wetu rasmi, leo klabu hii kubwa kabisa nchini, hatimaye leo Jumatatu tunatimiza ndoto zetu ambazo tunaamini zitakuwa kichocheo kwa vilabu vingine kujenga viwanja vyake vitakavyokuwa na ubora kama tunakusudia uwe na uwanja wetu wa Bunju. Nimeamua kutoa pesa zangu mfukoni kujenga awamu ya kwanza ya complex hii ambayo leo utatuwekea jiwe la msingi. Naomba nitoe ufafanuzi. Pesa hizi nilizotoa hazihusiani na zile tulizokubaliana kuwekeza ndani ya Simba. Fanya hayo kutokana na mahaba yangu makubwa kwa klabu hii ninayoshabikia toka utoto. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Uingereza, alinikumbusha tulishawahi kupanda daladala na kuruka ukuta kuingia kuona Simba. Leo mmenipa heshima kubwa sana. Leo nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu kubwa kama hii ya Simba. Malengo yetu, shabaha yetu, hatutalala mpaka tufike. Nimefanya hayo kutokana na mahaba yangu makubwa kwa klabu hii ninayoshabikia tangu utoto, na pia dhamira yangu ya kuona Simba Sio tu ishinde kila kikombe tunakochogombea, lakini pia iwe na miundo mbinu bora na wa kisasa itakayotuwezesha kuzalisha wachezaji vijana wataotokana na mipango ya muda mrefu na kuhakikisha tunakuwa na kikosi bora zaidi ya tulicho nacho sasa. Naomba, nilikuwa Porto Ureno, nimekutana na timu ya Porto na walikuwa na mfumo mzuri sana. Mfumo wao ni kukuza vipaji vya vijana vyetu. Leo hii sisi tuna Simba B. Mimi nitamwomba sana CEO wetu, tutawaandikia TFF kwamba Simba B tutanunua timu ya klabu ya daraja la kwanza, lakini pia tutaomba ibadilishwe jina iwe Simba, ishiriki kwenye ligi hiyo, ikishinda au tuseme ikiwa bingwa la daraja la kwanza haitaruhusiwa kupanda, kwani hatuwezi kuwa na Simba mbili daraja la Premier League, sio? Na tuko radhi kama isipofanya vizuri ishushwe daraja, lakini madhumuni yetu ni wachezaji wetu hawa wa Simba B washiriki kwenye mashindano na gharama hizo klabu pesa tunazo na tutazigharamia. Habari njema kwako Mheshimiwa Waziri, baada ya mimi kuanza kujenga hapa Bunju, nimepigiwa simu kadhaa na baadhi ya wanachama na washabiki wetu, wakaniomba kupewa fursa na wao pia kuchangia kwenye awamu ya pili. Nimepigiwa simu kutoka Singida, kutoka Kigoma. Kuna mama amesema na ndizi nataka niuze, nilete hela mjenge Bunju na kadhalika na kadhalika, ambayo itahusisha hostel, gym na ufungaji wa taa za sisi ili tuweze kucheza hata usiku, pamoja na vifaa vingine vya kisasa ambavyo vitakamilisha mradi huu mkubwa. Kama wenzetu wanasema timu ya wananchi, basi Simba timu ya watu. Tumekubaliana ndani ya bodi tutatengeneza utaratibu mzuri wa wanasimba wote kushiriki kwenye awamu ya pili ya mradi, na tutaangalia uwezekano wa kuwa na Simba Gala. Yaani Simba Gala itakuwa party, bonge la party, zaidi ya watu 5,000, ili mashabiki wote watoe walichoweza au walichonacho, na wao waweze kuwa sehemu ya historia ya uwanja huo.
Huyo ni Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba. Tumesikia hapo takriban mambo matatu ameyainisha, ikiwemo kununua timu ya ligi daraja la kwanza ambayo itakuwa ni Simba B ili ishiriki ligi hiyo. Lengo ni timu hiyo ipate wachezaji wa timu hiyo wapate muda wa kucheza. Ni kilio cha muda mrefu. Timu B za vilabu hazipati mashindano. Wanakaa kambini msimu mzima, wanakuja kushiriki mashindano ya High Cup ambayo ni wiki mbili tu. Baada ya hapo timu inasambaa. Mo anakuja na solution ya kuanzisha ya kununua timu daraja la kwanza ambayo itakuwa ni Simba B. Binafsi naona kama kitu kipya hivi itawezekana, ama kuna sehemu ameona ikifanyika hivyo.
Sehemu zipo. Bayern Munich ipo B ama ipo wanaita Bayern Munich 2 kwamba inashiriki katika ligi za chini lakini hairuhusiwi kupanda, kushuka inaruhusiwa kama ambavyo ameweza kugusia. Barcelona FC wana aina ya mfumo kama huo kwamba wana timu za madaraja ya chini ama timu B na wamefanya katika engo hiyo. Kwa hiyo unaweza ukasema wameiga nje kama ni sehemu labda ya kuiga. Hakuna kitu kipi ambacho labda watu wanaweza wasiki.
Kwa hiyo hapa haingii igaufe.
Wao unajua Kuiga sometimes hakuna kitu kipya yani katika kila jambo, ila vitu vinakuwa modernized, unaweza kukiboresha zaidi kikawa kizuri. Na kwa lengo ambalo nimemsikia ama nimempata Mo alivyosema ni kwamba wanataka ama wana malengo makubwa ya kuwa na wakati mzuri wa kukuza vijana. Unajua timu nyingi sana hasa za Ulaya huwa zinatoa vijana hasa katika zile timu ambazo zina misingi ya mpira, mfano Manchester United, ukiangalia Arsenal, ukiangalia FC Barcelona, wana Madrid, wana Castilla ile ni miongoni mwa timu ambazo zina misingi mizuri sana, na hasa ukiangalia timu ambazo zina focus katika vijana kama Ajax, labda kama Southampton, ni miongoni pia mwa timu ambazo zina academy bora. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri wanarudisha ile tamaduni yao. Unajua kipindi cha Suleiman Matola timu ili groom vizuri na yeye aliweza kuwapata vijana wazuri sana na akaweza kwenda nao vizuri, lakini baada ya hapo wakapotea na ikasikika mpaka kauli ya mmoja wa viongozi kwamba Simba haitadili tena na vijana baada ya changamoto za hapa na pale. Lakini Mo ameweza sasa kurudisha na kuweza kuipa nguvu hii timu ya vijana, kwa sababu watategemea kucheza Uhai Cup. Siku hizi kuna ligi za TFF labda ukija ukiangalia, lakini hakuna mwendelezo. Mchezaji anatoka sehemu moja, transition ya pili kwenda katika timu kubwa. Simba timu kubwa yote, wachezaji tu wanaocheza ndani ya timu kubwa, baadhi yao katika timu ya taifa wanaingia katika kikosi, lakini wana struggle kuingia katika kikosi cha Simba ambacho ukiangalia wana wachezaji 10 wa kigeni. Kwa hiyo ni ngumu sana mchezaji kutoka chini kwenda juu, lakini wanataka kumtengeneza at least kule chini apate nafasi nzuri ya kuweza kucheza.
Rashid, ni kwa kiasi gani wazo hili ambalo amekuja nalo Mo lina faida kwa Simba na taifa kwa ujumla?
Naam. Nafikiri kuzungumzia faida ya wazo hili ama lengo ambalo wameleta proposal ni kuzungumzia kwanza malengo ya wazo lenyewe. Malengo ya kutaka kununua timu na kuibadilisha jina ikawa timu B ya Simba, maana yake ni kutaka kuwapa nafasi wachezaji ambao wapo katika timu ya vijana ya Simba ambao ni Simba B kuwa na game time ya kutosha kupata mechi za kiushindani. Maana yake kama unacheza na timu ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza FDL, tayari wanapata nafasi ya kucheza mechi za kiushindani. Unaweza kuona kuna baadhi ya timu kubwa sana kwenye FDL, wapo Majimaji, wapo vizuri, wapo Geita Gold, wapo Pamba ambao tunachukulia moja kati ya vilabu vikubwa ambavyo kama mchezaji ambaye yupo chini ya umri wa miaka 20 anapata kucheza game za aina hii, kuna uzoefu na ukuaji mkubwa ambao anaupata kulikoni system ambayo ipo sasa hivi ambayo wachezaji wanakuwa wanakosa game time ya kutosha.
Pamba.
Na lengo ni kuhakikisha vijana ama Simba inahakikisha kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanachukuliwa na Simba wanatoka kwenye timu ya vijana, ama asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanatoka kwenye timu ya Simba wanaweza wakauzwa kwa lengo ya biashara zaidi kwenda katika timu kubwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo lengo ni kujaribu sasa kurudi kwenye grassroots, kuangalia zaidi namna gani ambavyo wanaweza kuendeleza vijana. Na bahati nzuri sana Kudabashi amegusia, ni swala ambalo lipo, sio kwamba ni swala jipya, lakini kwa Tanzania litakuwa jipya kwa sababu litakuwa linafanyika mara ya kwanza kama litakubaliwa, kwa sababu wamesema ni proposal ambayo inabidi aongee na CEO wa Simba na kwenda kuipeleka kwa TFF ipitishwe kule na mchakato mzima iruhusiwe. Unarudi kutazama Barcelona ambao tulikuwa tunawasifia ni moja kati ya timu ambayo inatoa vijana bora kwenye academy yao. Ni mfumo ambao wanautumia. Tazama tunazungumza leo wakina Sergi Roberto, kina Isaac Cuenca, Oriol Romeu, ni baadhi ya vijana ambao wametoka ndani ya timu ya Barcelona wakaja wakapandishwa kwenye timu, lakini walikuwaje wakapata maturity hiyo ambayo tunaizungumza, kwa sababu wamepita katika hii njia nzuri ambayo ya kupata mechi za kiushindani. Real Madrid hivyo hivyo walikuwa na timu yao ambayo Zidane ameishusha. Kwa hiyo lazima tuwe na vijana ambao wanapata mechi za kiushindani. Bahati mbaya sana hatuna timu ambazo zenye mfumo wa ligi ya vijana ambao wanapata mechi za kiushindani. Lakini sisi kama tunaweza kupata timu ambazo zinapata mechi za kiushindani kwenye FDL, naamini kuna kitu kikubwa ambacho wanakitengeneza. Unaweza kuona wenzetu Uingereza wana under 23, wana timu za chini ya umri wa miaka 23, wana timu za umri wa miaka 20, wana timu za umri wa miaka 18, 17, 14. Hii yote ni system ambayo mchezaji anaipitia na ili aweze kukua. Na of course baadhi ya timu imewalipa Manchester United, Unaona kina Jesse Lingard, kina Marcus Rashford wanategemewa sasa hivi na ni baadhi ya vijana ambao wametoka kule.
Paul Pogba,
Paul Pogba, rudi kuwatazama Chelsea wakina Callum Hudson-Odoi, kina Ruben Loftus-Cheek, kina Nathan Ake ambao wameondoka, kina Ethan Ampadu, ni baadhi ya vijana ambao wamepitia katika system ya kupata michezo ya kiushindani kutokana na system na mfumo wa ligi ambao umeanzishwa na wakaweza kufanya vizuri.
John Terry.
Stars ya rejea.
Yeah, kwa hiyo hata ukija kutazama kwa upande wetu sisi, kwa kuwa hatuna system ambayo inaweza ikamwezesha mchezaji wakawa wanapata mechi za ligi ambazo zinahusisha timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, inakuwa ni vigumu.
Stars ya rejea. Yaandikwa Stars ya rejea.
Kwa hiyo moja kati ya njia hiyo ni kuwapa nafasi ya system ambayo inakuwa ni rahisi kwa manufaa ya klabu ya Simba kupata simu ambayo inashiriki kwenye ligi ya kimashindano ambayo ni FDL. Kwangu naona ni swala zuri na ni swala ambalo kama linapitishwa halitakuwa na faida tu kwa Simba, litakuwa na faida pia kwa vijana, kwa timu ya taifa, kwa sababu tutapata vijana wengi ambao wanatoka kwenye timu ya Simba ambao ni tayari wamekuwa wanaweza kufanya kitu. Leo tunazungumza wakina Kevin John. Kevin John hana timu, hana klabu, lakini wenzetu mchezaji wa kijana ambaye anatoka kwenye timu ya umri wa miaka 17, 10, 10, 18, 20 wanatoka kwenye vilabu kwa sababu wanakuwa wanakuliwa kwenye timu ya vijana ya vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo
Na kwa kuongezea hapo Rashid na Kudabash ni kwamba huu mfumo ambao Mo ameusema hapo kwa nchi kama Hispania ni mfumo wa shirikisho. Kwa shirikisho ni kanuni kwamba ukiwa timu kubwa lazima uwe na timu ya watoto yao ya vijana ambao wanashiriki ligi ya chini yake. Kwa hiyo nadhani kwa hili TFF wanaweza wakalichukua na wakalifanya kama kanuni badala ya kuachia Simba peke yake. Tukiwa bado tunaangazia tukio hili hili la uwekwaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Simba, hebu tukamsikilize waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye yeye ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii, alafu tarejea.
Mimi naelewa na serikali inaelewa kinachoendelea ndani ya Simba, sio leo, lakini kwa miaka kadhaa iliyopita. Na naomba wana Simba muelewe, msije mkawa mnajana hamasa zingine ambazo kwa kweli hazisaidii klabu. Nakumbuka kipindi hicho tukiwa na kiongozi wa Simba Bwana Try Again, simuoni hapa, lakini nimefurahi sana kumuona mdogo wangu hapa, nafikiri Stuli yupo hapa. Tumekuwa na mazungumzo marefu sana, kwa sababu ni kipindi ambacho serikali, ndio wajibu wa serikali, imeamua kuweka taratibu ya uwekezaji katika soka, na tulikuwa tumefika maamuzi hayo. Simba wanakuja kutuambia, mheshimiwa, mbona tumefika mbali sana sisi, tumeshaanza si mazungumzo, Mo amekubali kufanya haya haya haya. Na unakumbuka Mo, nikasema pana, kwa hilo hebu Simba endeleeni, kwa sababu lengo la serikali, lengo sio kuua soka, lengo ni kujenga soka, kuendeleza soka na kuchochea Watanzania wenye uwezo waweze kuchangia kwenye soka. Lakini nikasema endeleeni huku sisi tukiendelea na mchakato kuhakikisha kwamba tuna taratibu zinazoeleweka kwa nchi nzima, kwa sababu sio Simba peke yake, tuna klabu nyingi zaidi ya 40 50 nchini ambazo hatuwezi kuziacha hivi hivi, lazima tuwe na kanuni. Na kanuni ya kwanza ambayo tuliiweka, na hiyo sina hata kigugumizi kusema, na nashukuru sana Mo alinielewa, nashukuru sana uongozi wa Simba ulinielewa, kwamba kwenye klabu yoyote ambayo imeanzishwa na wananchi na wanachama, uwekezaji unakaribishwa, lakini usizidi 49%. Kwa nini? Walioanzisha wengi 99% wametangulia mbele ya haki. Malengo yao yalikuwa na kuwa na klabu hiyo ni yao, lakini na sisi tunafungulia dirisha la kuwekeza, maana soka ya leo bila pesa huwezi kabisa kuwa na soka. Ili kuwapa heshima waliotangulia mbele ya haki, tunaruhusu uwekezaji wa 49% ambao bado ni mkubwa kupita kiasi. Na kushukuru Mo ulinielewa, na nashukuru uongozi wa Simba ulinielewa, nashukuru uongozi wa vilabu vingine ulinielewa. Lakini tulipokuja Katika mchanganuo wa asilimia 49 tukasema pana, hatuingilii mchakato wa Simba, endeleeni, huku tukiendelea kujadiliana. Juzi ndio nikajua Simba vile vile sio tu kwamba ni wataalamu wa soka, vile vile mnajua kweli kuchonga, lakini sio Simba wote, ni wachache hao. Maana juzi tulikuwa tumekaa mimi, TFF, bodi ya ligi na kadhalika, tulikuwa tunapitia hizo kanuni tena. Nikasisitiza kwa dhamana niliyopewa kuongoza michezo kwamba lile swala la mchanganuo wa asilimia 49, kuna kesho na kesho kutwa, hawa walio na roho nzuri hawa hawatakuwepo. Tuendelee kuifanyia uchambuzi wa kisayansi. Nikaunda tume, kamati ya vyombo mbalimbali vyetu ikiwemo mamlaka yetu ya mitaji ya masoko, BMT yenyewe na kadhalika, na nikatoa ruhusa kwa klabu zetu kubwa mbili, Simba na Yanga, hebu teueni wawakilishi wawepo katika mchakato. Lakini mchakato huu haupo hapa kuvunja ari ya Watanzania waliokwisha anza kuwekeza. Hapana, ni kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa hakutokei vurugu pale ambapo hawa wenye nia njema hawapo. Sisi ni binadamu na hakuna serikali duniani ambayo itakaa kusema unajua tuache tu hali itajirekebisha yenyewe baadaye. Hapana, tutakuja na kanuni ambazo zinakubalika na kila mtu. Lakini wana Simba, endeleeni, mlisharuhusiwa na serikali. Na vile vile kipindi hiki cha mpito, hata kama kwenye klabu zingine anajitokeza mtu mwenye msuli kama Mo, karibu wekeza na wewe, tutakubali.
Tutakubali. Huyo ni Waziri Mwakyembe. Wiki moja iliyopita Waziri Mwakyembe alisema kwamba uwekezaji ndani ya vilabu asilimia 49 imilikiwe na watu wasiopungua watatu. Amewaruhusu Simba waendelee na mfumo wao kwa maana ya 49 imilikiwe na mtu mmoja, lakini anasema na mwingine anayetaka kuwekeza anaruhusiwa. Maana yake ni kwamba ule mpango wa 49 imilikiwe na watu watatu bado haijawa rasmi, kama mimi ambavyo nimemwelewa.
Ule mpango ni rasmi kwa mujibu wa kauli yake mwenyewe Mheshimiwa Waziri, lakini ya wiki iliyopita ni rasmi kwa sababu ameongea yeye na amefafanua, lakini ametoa exception, yani kuna kitu kama ni privilege, yani kwa Kiswahili wanaita kama kitu pendeleo fulani kwa upande labda wa Simba na kwa upande wa Yanga, na nimemsikia pia akizungumzia kwa baadhi ya wajumbe pia walihusishwa katika huo mchanganuo, na hasa Simba kwa sababu kuna uwezekano mkubwa hii sheria ama huu mchakato ambao yeye aliuelezea, Simba labda walishavuka kipindi fulani, sasa haiwezi tena kurudi nyuma na wakati labda kuna stage fulani washaivuka.
Ya wiki iliyopita au hii ya leo? Ndio. Upendeleo.
Lakini vile vile ameendelea kugusia kuhusu swala la mwekezaji mwingine ambaye labda ana akili, ana nguvu, ana mtaji na ile mindset kama ya Mohamed Dewji kwenda kuwekeza katika timu tofauti, kwa sababu si Simba tu ambayo inahitaji labda kufanyiwa uwekezaji. Kuna vilabu vingi ambavyo ukiangalia pia hali yao kiuchumi ni mbaya sana ama haziko katika stage nzuri sana. Lakini binafsi nimemuelewa na waziri na ameenda sasa kusahihisha lakini vile vile ameenda kuweka sawa. Yani unajua kipindi fulani hapa katikati kulikuwa kidogo na sintofahamu yakaibuka na ya kuibuka, lakini leo unaweza kumuona ameweza kufafanua na amewagusia kwa kuwatania Simba kwamba kidogo alikuwa anajua labda ni Yanga tu.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba uwekezaji ni asilimia 49 mtu mmoja na 51 zile za wanachama.
Uwekezaji ni asilimia 49, watu watatu.
Mtu mmoja.
Sikiliza vizuri, watu watatu. Alafu kwa pale amesema kwa Simba, si umemsikia anasema kwa Simba nyinyi endeleeni.
Hajasema hivyo lakini Mwakyembe leo.
Ina maana tayari kuna kitu
Kwa Kwa hiyo manake kanuni ndio inatengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye kanuni watasema asilimia 49 imilikiwe na watu watatu na kuendelea, isipokuwa Si ndio hivyo au?
Simba na Yanga.
Ngoja labda mimi nijaribu kuzungumza namna ambavyo nimemwelewa waziri. Kauli yake ambayo ilitoka wiki mbili zilizopita ni baada ya kukaa TFF, BMT na wajumbe wengine ambao walikuwa wanahusika kwenye huu mchakato, lakini bahati mbaya sana wenyewe wameona mapokeo ya watu kwenye ile kauli hayakuwa mazuri.
Ndio.
Na kama nimemnukuu vibaya, amesema kipindi hichi ni kipindi cha mpito, kwamba bado wanaendelea kuifafanua na kuichambua namna gani ambavyo wataweka mwongozo ambao utaweza kuikava nchi nzima kama sheria. Na siku zote bahati mbaya sana hii kauli na sheria ambao wapo kwenye mpito wanajaribu kuiendelea kuifafanua imekuja baada ya uwekezaji wa Simba kufanyika.
Yep.
Maana yake siku zote sheria mpya inavyokuja huwa inaathiri baadhi ya mambo kwenye uendeshaji, ikiwemo swala la Simba, kwa sababu unaposema asilimia 49 zianze kumilikiwa na watu kuanzia watu watatu kuelekea juu, tayari unaanza kumlimit Mo ambaye yeye tayari ameshawekeza yeye kama mtu mmoja. Kwa hiyo wameona ni swala ambalo tayari limekuwa na ukakasi, kwa inaonekana kama sheria bado haijaanza kufanya kazi, ipo katika kipindi cha mpito, bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaangaliwa. Halafu baada ya hapo, baada ya huu kipindi cha mpito kumalizika, sheria itakuja kuwekwa ambayo itakuwa inakava vilabu vyote. Na hata ukitazama amesema kama kuna klabu yoyote au kuna mtu yoyote ambaye atakuwa na msuli kama ambao yupo Mo Dewji, kama yeye binafsi anaruhusiwa kwenda katika hichi kipindi cha mpito while wakisubiri muda mwingine ambao utakuja kutazama baada ya sheria sasa kuja kuwekwa sawa na mlolongo mzima kupitishwa, wakaja ikafanya kazi na wakajua namna gani ambavyo sheria itakava nchi nzima. Lakini kwa sasa hivi mtu yeyote anaruhusiwa kufanya kama alivyofanya Mo.
Haya, hiko ndicho ambacho kimejiri kwenye uwekaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Bunju Complex, uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Simba. Na kwa sasa tukapate break, tukirejea tutakuja kumsikiliza mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na yeye amesema nini kwenye hafla hiyo ya uwekaji wa jiwe la msingi. Hii ni dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ali. Yes, tumerejea na kwa sasa moja kwa moja tukamsikilize mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori. Yeye alisema nini wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Bunju Complex?
Ndugu mgeni rasmi, hili eneo ni la ekari 19. Hii tunayozindua leo ni awamu ya kwanza ambayo inahusisha viwanja viwili, kimoja cha nyasi ya kawaida, cha pili nyasi bandia, pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji na fensi za viwanja vyenyewe. Lakini tutakwenda na awamu ya pili ambayo itahusu gym, recovery center na fensi kubwa ya kuzungushia eneo letu. Kwa hiyo ni mradi unaanza, utazidi kuendelea. Lakini leo hii nina maombi kadhaa kwa serikali. Ombi la kwanza, hili eneo ukiliangalia ekari 19 limeingiliwa, kuna watu wamevamia. Sasa tunaomba serikali tusaidie hivi vipimo halisi vya uwanja huu wa Simba vipatikane ili wavamizi waondolewe. La pili, Mheshimiwa Waziri, hebu msogee kidogo ili uweze kupenya hapo. Mheshimiwa Waziri, jambo la pili tunaliomba hapo ni kwamba hili eneo Simba ikishaanza kukaa hapa, tumepata na hostel, itakuwa ni eneo ambalo lina mtiririko mkubwa sana wa watu. Kutakuwa na eneo ambalo lina watu wengi sana. Tunaomba miundombinu ya barabara, tunaomba pia usafiri ikiwezekana wa mwendo kasi Utoishie Tegeta uje mpaka huku, kwa sababu watu watakuwa wengi sana.
Crescentius Magori huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Wakati namsikiliza Magori akitoa ombi hilo la kuwekewa mwendo kasi mpaka Bunju, nikaona kama haiwezekani hivi. Bahati nzuri Thabit Zakaria akanambia ni mfumo wa kisasa, hata England kwenye kila kiwanja kuna usafiri wa treni mpaka uwanjani. Yaani gari lako unaliacha nyumbani, unakula treni moja kwa moja mpaka Wembley, moja kwa moja mpaka Cardiff, moja kwa moja mpaka Stamford Bridge. Hakuna masuala ya gari wala nini. Kwa hiyo ombi hilo ambalo ameliomba Magori ni kitu ambacho wenzetu wanafanya.
Ni sehemu ya mwendelezo ya yale ambayo Simba wanayafanya na ni sahihi, na unajua sisi tuko tofauti kidogo na wenzetu. Sisi bado yani hatujafika level kubwa kama ufika England, hatujafika level kubwa sana kama baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kiuchumi, hata mambo mengi ambayo hata katika swala la mpira wa miguu, uwekezaji wao na vitu kama hivyo. Lakini amegusia ama Magoli mindset yake inawaza mbali zaidi. Baada ya muda fulani Simba baada ya kuwa na eneo lao, wakishakuwa na ile phase ya pili kishakamilika kiukamilifu, at least kuweze sasa kuwa na miundombinu. Unajua baada ya Simba kufanikisha yote, yani tuweke picha kwamba eneo ni lile, gym iko pale na kila kitu iko vile, na wewe utakuwa shahidi. Kuna waandishi wengi kama ambavyo Al Ahly walikualika, kuna waandishi wengi sana waandishi wengi sana watakuwa na hamu ya kuja kujua baadhi ya vitu, lakini hata wengi sana wanaweza kawa ni wa nje zaidi kuliko watu wa ndani, kwa sababu ndani inaweza kawa flexible kwenda, lakini hata pia baadhi ya watu ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali.
Nikala wali pale ndio.
Kwa hiyo kupunguza ule msongamano, kupunguza yale yote ambayo labda wanaofia anaweza kutokea baada ya muda fulani, lazima kuwe na miundombinu mizuri kama ambavyo wewe umesema. Kwa hiyo unaweza ukatupa mfano labda Al Ahly kutoka sehemu labda uwanja wa Cairo upo na klabu yao ipo vipi, yani mwingiliano wao mwisho wa siku labda Simba waweze kuja kuiga
Sawa, nimekuelewa. Cha msingi ni kwamba kusiwe na vile vidaladala vihaisi vidogo vidogo vile ambavyo vidaladala vile vya kina kambili vile vinakuwa vinasumbua sana.
vidaladala.
Yaani inabidi usafiri wa maana kama mwendo kasi. Tukiachana na tukio hilo, lakini pale awali kwenye speech ya Mo alizungumzia swala la kuchangisha fedha Simba Gala. Naona kama wanarejea kule kule kwa Yanga. Rashid, ina tofauti gani Simba Gala na kubwa kuliko
Unajua ukizungumzia kubwa kuliko ya Yanga aligusia zaidi katika eneo, kwa sababu ukitazama hali ya klabu ilikuwa haipo katika mazingira mazuri ya kifedha ambayo iliwabidi sasa warudi kwa wanachama ambao ndio wenye klabu yao kuweza kutazama namna gani ambavyo wanaweza wakachangia chochote kwa ajili ya klabu. Lakini ukija kwa Simba Gala ni mapendekezo ambayo Mo ameyapata kutoka kwa baadhi ya wanachama na wapenzi wa Simba kwamba wanahisi kwamba wanayo nafasi pia wenyewe kumsaidia Mo, kwa sababu kama nimemnukuu vizuri Mo anasema ujenzi wa uwanja huu umetokana kwa hela yake mwenyewe mfukoni ambayo haihusishi kwa ile hela ya uwekezaji ambayo ameiweka kwa Simba. Kwa hiyo hata maendeleo mengine ambayo yataendelea kwenye uwanja yanatokana zaidi na fedha ambayo inatokana na Mo mwenyewe mfukoni ambayo haihusishi na hela ya uwekezaji. Kwa hiyo
ile ya uwekezaji? Mpaka sasa hivi nasikia haijawekwa ile bilioni 20. Sasa anavyoenda kujenga uwanja kwa hela yake, si kama anataka kuwasaulisha wanasimba kuhusiana na ile bilioni 20 kwa kutumia pesa ndogo ambayo anakwenda kujengea uwanja. Naona kama kuna kitu kinataka kufanyika hapo.
hapana, kwa sababu unajua mwisho wa siku ule ni mkataba ambao Mo ameingia na klabu ya Simba. Na siku zote kwenye mkataba ukishaingia kama mkataba
Na kwenye mkataba wa kusema baada ya muda gani hela wewe imewekwa, si ndio?
of course, lakini mwisho wa siku kwenye mkataba kati ya pande mbili ambazo zinaingia kwenye mkataba kila mmoja ana haki ya kushtaki na kushtakiwa. Kwa hiyo Mo ana jukumu na ana wajibu wa kuweza kutimiza hilo ahadi yake ya bilioni 20, na asipotimiza Simba watakuwa na haki ya kwenda kumshtaki Mo kwa sababu ilikuwa ni jukumu na mkataba unasema hivyo. Kwa hiyo sidhani kwamba Mo Dewji lengo la kujenga uwanja ni kwa sababu ya kuwasaulisha wanasimba bilioni 20. Na of course sababu yeye mwenyewe ya kujenga ameisema kwamba tangia utotoni amekuwa akipenda klabu ya Simba na amefanya kwa mapenzi yake ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sioni kama ni sababu ya kuiondoa hiyo bilioni 20. Lakini ukirudi kwenye swali la Simba Gala, Haina utofauti na klabu ya Yanga isipokuwa situation. Simba hawapo kwenye situation ya kukosa hela. Yanga alikuwa kwenye situation ya kukosa hela, lakini anachofanya Mo ni kujaribu sasa kuweka ukaribu wanachama, kwa sababu wanachama wameonekana wana nia ya kuweza kuichangia Simba na kumsaidia Mo katika ujenzi wa kiwanja. Kwa hiyo yeye ameamua kusikiliza ombi lao, kujaribu kuweka Simba Gala ambayo itahusisha wanachama wengi ambao watachangia kwa ajili ya muendelezo wa kiwanja cha mazoezi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, wote wanatembeza bakuli ili la Kiingereza.
Ili la Kiingereza.
Ila Kiingereza ila Kiswahili.
Ili la Kiswahili.
Haya bwana, haya ndo ambayo yamejiri kwenye uwekaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Simba, lakini kimsingi kabisa tuwapongeze Simba kwa hatua nzuri ambayo wamefikia na tuwatakie kila la kheri. Ni hatua kubwa, ni hatua nzuri. Kwa muda mrefu tumewananga hawana hata uje bora Yanga walikuwa na eneo lao lile la Kaunda linajaa maji ndio, lakini lao. Sasa Simba walikuwa hawana kabisa. Leo Kinesi, kesho si wapi hivyo yani. Lakini kwa hapa ambako wamefikia Simba, kwa kweli wanahitaji pongezi na tuwatakie kila la kheri katika ukamilishaji wa mpango wao huo. Tuhame kwa Simba, tuwageukie Yanga. Jana ilikuwa ni maadhimisho ya wiki ya mwananchi, shughuli nyingi zimefanyika na mwisho kabisa wakamalizia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks. Matokeo ni sare ya bao 1-1. Pamoja na sare hiyo, lakini Yanga inaonekana bado haijaunga, yani ni kama wameitana hivi bana, njoeni njoeni, alafu wakacheza mechi ile. Huwezi amini kama hawa ni watu ambao walikaa wiki mbili kambini pamoja.
Unaweza ukasema ni sahihi kwamba Yanga haijaungika. Yaani unajua kuunganisha pattern za kiuchezaji zinahitaji mkae muda kidogo. Nakumbuka ulishai kunitonga swali likataka kunishinda, swali la Hans, kwa nini amekaa miezi 6 alafu mpaka leo timu haijaunganika? Nikwambia bado muendelee kumpa muda. Lakini ukirudi sasa kwa Yanga na jinsi ambavyo amecheza, unajua Yanga wameoverhaul kikosi kizima. Yaani ukija ukiwaangalia wachezaji ambao kwa msimu uliopita watakaokuja kuanza hawazidi wachezaji watano. Sana sana ataanza Papi, ataanza Paul Godfrey na Kelvin Yondan na Faisal, lakini waliobakia wote wana nafasi kubwa ya kuwa ni wachezaji wapya. Ina maana wanahitajika kuwa na session zile za kitechnics, lakini kuwa na session za tactics, lakini kuwa na session za social kama timu ambavyo huwa inaundwa. Lakini ukija ukiangalia kwanza, kuchelewa kwa Mwalimu Mwinyi Zahera kumeifanya Yanga isiwe na muunganiko mzuri, kwa sababu yeye kocha ambaye ilibidi at least kuna kipindi fulani aweze kuwahi, kwa sababu timu ni mpya. Unajua Yanga imekuwa ni Yanga mpya, tofauti na wachezaji. Ukipima hata mchezaji mmoja mmoja wa Yanga iliyopita na Yanga hii yani mwaka msimu uliopita na msimu huu kidogo kuna wachezaji ambao wana quality kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo alihitajika kuwahi kwenda kuunganisha vitu. Ukiwaangalia jana Yanga wanacheza kutokana na ubora wa mchezaji, lakini sio ubora wa timu nzima, kitu ambacho angalia hata baadhi ya nafasi walizokosa, angalia baadhi ya goli ambalo lilifungwa ni kutokana pia na uzembe wa mchezaji, lakini sio uzembe wa kitimu. Angalia baadhi pia nafasi ambazo alikuwa akizitengeneza Alisonso kwenda kwa Sadney Urikhob. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na receiving nzuri kama ambavyo anaonyesha first touch nzuri, lakini finishing yake ilikuwa haiko katika wakati mzuri. Na finishing siku zote lazima ufanye katika session. Katika kiualimu ama kiufundi lazima kuwa na session mbalimbali. Session za kiulinzi, session katika eneo la kiungo, mnachezaje, maelewano yenu, na session katika eneo la ushambuliaji. Kwa striker unaambiwa uwe na matumizi zaidi ya mipira 100 kwa siku kuweza kufunga tu wavuni, at least uwe pocha. Lakini so far bado wanahitajika kucheza michezo ya kirafiki, na hii pia
Tuseme Rashid Seif kwamba mechi za kirafiki ambazo Yanga walizicheza Morogoro dhidi ya Mawenzi Market, dhidi ya Tanzanite, wakashinda magoli mengi mengi, hazijawasaidia.
Nafikiri kwa kikosi cha Yanga kilihitaji zaidi mechi za kiushindani, yani mechi za kupata mechi kubwa ambayo timu kubwa ambayo unaweza kupima ubora wa kikosi chako na kikosi ambacho unakutana nacho. Aina ya timu ambazo wamekutana nazo bado unaweza kukiri kwamba ni timu ambazo zilikuwa hazitoi hizo ushindani ambao tunauzungumza. Na hapa ndo linakuja swali langu, kwa nini Yanga alikataa kwenda kushiriki CECAFA Kagame Cup? Kwa nini? Kwa sababu wamefanya revamp ya kikosi chao kwa karibu 90%. Karibu wachezaji wote ni wakubwa. Unajuaje ubora wa kikosi chako wale unaenda kukutana na michezo ya kiushindani, mchezo ambao wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Ilibidi upate mechi za kiushindani kwenye CECAFA Kagame Cup. Kulikuwa kuna baadhi ya timu kubwa, kulikuwa kuna Azam FC, Kulikuwa kuna TP Mazembe. Kwa hiyo ni mechi ambazo Yanga mwalimu angekaa akajua ni eneo gani ambalo timu yangu ipo vizuri, eneo gani ambalo timu yangu haipo vizuri. Lakini bahati mbaya sana waliamua kuacha mechi ambazo zingekuwa nzuri kwa upande wao, wakarudi huko kwenye mechi ambazo walikuwa wanashinda lakini bila kujua ubora wa vikosi. Na jana tumeenda kuona Yanga wamecheza, lakini kuna mapungufu mengi ndani ya kikosi ambayo yalikuwa yanaonekana. Positioning baadhi ya wachezaji bado Yanga eneo la umaliziaji hawapo vizuri. Unaweza kumtazama Balinya amekosa nafasi za wazi, anaonekana ni mzito, yani fitness yake sio nzuri, na wana siku chache tu kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Township Rollers. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga kama wanaenda kufanya vibaya kwenye ule mchezo, kuna kitu ambacho inabidi wajilaumu. Ile chemistry ambayo walitaka kuizungumza, muunganiko umeshindwa kuonekana, na mechi ambazo walizichagua wakati wa mechi za kirafiki kwa ajili ya kuangalia kupima kikosi chao kipya, kwa sababu moja kati ya athari unapobadilisha kikosi chote utegemee muda ambao kikosi kitaweza kukaa zikaelewana kwa pamoja ni vigumu sana. Je, wangewezaje kuweka kuondoa haya makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye mchezo wa jana? Walihitaji mechi za kiushindani. Kwangu na nitaendelea kusema Yanga walikosea sana kuacha michuano ya CECAFA Kagame Cup. Ilikuwa ni kwao sahihi kwa sababu kikosi chao chote wamekibadilisha, walihitaji mechi za ushindani.
Sasa kipindi kile si bado alikuwa anafanya usajili, wangeenda vipi kushiriki wakati usajili wenyewe haujakamilika?
Yes, walikuwa wanafanya usajili, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tayari washawasajili. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa tayari washasajiliwa ndio walikuwa ni kipimo chao sahihi kwenda kuangalia na mwalimu kuangalia namna gani ambavyo kikosi chake angekistructure. Lakini angalia sasa hivi wanarudi katika mchezo wa jana, kuna mapungufu mengi unaona ya kiufundi ambayo kwa timu ambayo inaenda kucheza mchezo wa kiushindani, mchezo mkubwa sana, klabu bingwa barani Afrika, si mapungufu ambayo unategemea kuyaona mpaka imebakia sasa hivi wiki moja. Kwa hiyo kwangu Yanga kuna vitu vingi ambavyo mwalimu inabidi avirekebishe ndani ya hii wiki ambayo imebakia kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini otherwise bado kuna improvement tumeziona kwa upande wa Yanga, hasa maeneo ya pembeni. Sibomana maeneo ya pembeni alikuwa akilalamikia zaidi mwalimu Mwinyi Zahera kutokuwa na wachezaji ambao wenye kasi kwa nature ya falsafa yake, lakini bahati nzuri sana amewapata. Balama Mapinduzi alionekana promising jana, Sibomana ameonekana yupo vizuri, lakini bado technical team haichezi kwa muunganiko, timu inacheza kwa kumtegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Wachezaji wanaonekana wazito,
Wachezaji wanaonekana fitness yao sio nzuri.
itakuwa yale matikiti eh?
Tikiti alikufanya kuwa zito bwana.
Ni swali tu.
Kwa hiyo nafikiri bado Yanga wana kazi ya kufanya hii ndani ya wiki moja ambayo imebakia.
Hebu tuangalie tena hiyo clip hapo ambayo inamwonyesha Sydney akikosa takriban magoli mawili hivi. Kudabash ana receive vizuri, anamgeukia kipa, lakini maamuzi yake ya mwisho yanakuwa ya hovyo.
First touch.
Ni aina gani ya mshambuliaji huyu tunaweza kumuita?
Prolific. Yani kwa aina ya uchezaji ambao Sydney anacheza, kuna aina mbili za washambuliaji ambao ni hatari sana. Angalia pasi ambayo imepigwa na Balama, receiving nzuri, first touch yake pia imeonekana kuwa nzuri, lakini finishing yake imeonekana sio nzuri sana.
Naona hiyo receiving yake hapa nzuri.
Na Pep Guardiola aliwahi kusema kuna wachezaji wanahitaji nafasi nne afunge nafasi moja, na ndio maana huwa anatengeneza nafasi zaidi ya tatu ili mradi nije kusikia kwamba Raheem Sterling amefunga goli moja. Ukimwangalia yani technically uchezaji wake hafai kuwa central striker, yani mshambuliaji wa kati. Ana wakati mzuri sana wa kudribble, ana wakati mzuri sana, ana pace nzuri sana, kama ambavyo beki Mustafa Suleiman, beki wa kulia ambaye kacheza jana, kwa umbo lake, movement zake anaonekana kabisa ni beki wa kati. Kwa hiyo ni tofauti, lakini kwa Sydney Urikhob yeye technical, yani kiuchezaji anahitajika muona kama vile anaenjoy kutokea pembeni kupiga 1-2, ndo at least anaweza akawa katika wakati mzuri, lakini kumpa jukumu ambalo labda alikuwa akifanya Heritier Makambo, kumpa majukumu ambayo alikuwa labda akifanywa na Hamisi Tambwe, nafikiri ni kuweza kumuonea kwa upande wa Sydney Urikhob zaidi aweze kutokea pembeni, hasa katika upande wa kushoto ambaye jana amekuwa na movement nzuri sana, lakini finishing yake imeonekana kutokuwa nzuri.
Pengo la Ibrahim Ajib, Rashid Seif.
Of course pengo la Ibrahim Ajib linaonekana kwenye timu kwa sababu unahitaji mchezaji ambaye anaweza kulink up eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji kujaribu kutengeneza nafasi, na of course Ibrahim Ajib alikuwa anatoa hiyo balance katika eneo la ushambuliaji kuwa na creativity, lakini bado siwezi nikalijaji moja kwa moja kwa sababu kikubwa ambacho kinaonekana timu imeshindwa kuwa na uelewano mzuri. Lakini ukirudi Ibrahim Ajib alikuwa ananufaishwa zaidi kwa sababu timu ilikuwa inaelewana vizuri.
Na bahati nzuri bado kuna aina ya wachezaji ambao wenye vinasaba vya kuwa kama Ibrahim Ajibu katika uchezaji wao. Ukimtazama Balama Mapinduzi ni moja kati ya vijana ambao ukimpa role ambayo alikuwa anafanya Ibrahim Ajibu msimu uliopita.
Kwa hiyo ni kukatisha kidogo. Kwa hiyo tuitegemee Yanga msimu huu itakuwa ikifanya mashambulizi kutokea pembeni. Kwa maana huku Mapinduzi Balama anachomoka, huku anachomoka Sibomana, tofauti na msimu uliopita ambapo magoli yao mengi yalikuwa yanatengenezwa kutokea katikati.
Sibomana.
Tutegemee Yanga mpya ya mashambulizi.
Of course, lakini bado anahitaji mtu wa katikati kwa sababu unajua ili watu wa pembeni wapate mipira lazima uwe na mtu wa katikati ambaye anaweza kusupply hiyo mipira kulia na kushoto. Na ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya Ibrahim Ajibu msimu uliopita. Sometimes alikuwa anatokea pembeni, lakini muda mwingine unamuona katikati, alikuwa anawatengenezea kina Mrisho Alfan Ngasa, alikuwa anamtengenezea Paul Godfrey wakati aki overlap. Kwa hiyo pamoja kwamba utawategemea watu wa pembeni, hawa watu wa pembeni wanahitaji huduma sahihi. Hata ukitazama striker wao walikuwa wanahitaji pia huduma sahihi ya mtu ambaye kazi ambayo alikuwa anaifanya Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo bado mwalimu ameshindwa kumpata mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya Ibrahim Ajibu. Balama Mapinduzi alipokuwa akicheza Alliance alikuwa anacheza nyuma ya striker kama nambari 10, lakini jana unamuona alikuwa anatokea zaidi pembeni. Na role ambayo alikuwa anacheza Ibrahim Ajibu alikuwa anacheza eneo la katikati. Kwa hiyo bado nashindwa kuamini kwamba Balama Mapinduzi anaweza kwenda kufanya role ya Ibrahim Ajibu, kwa sababu hata jana kazi ambayo amepewa sio kazi ambayo alikuwa anaifanya Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo mwalimu jana alitegemea zaidi watu wake wa pembeni ambao ni Sibomana na Balama Mapinduzi ambao wamecheza vizuri, lakini still utahitaji mtu wa katikati ambaye anaweza kutengeneza linkage kati ya eneo la ushambuliaji, kupiga mipira pembeni, lakini vile vile kupokea mipira katika kwa viungo wa chini.
Sasa hiyo itakuwa ni kazi ya Makame na Faisal Salum
Makame anacheza chini zaidi. Yeah.
chini, kwa hiyo Fei anakuja juu.
Sasa inategemea na choice ya mwalimu, kwa sababu hata Fei mwenyewe mwalimu Mwinyi Zahera alikuwa anamchezesha chini. Alikuwa anamchezesha chini aidha awe na partnership na Papi au kipindi ambapo Papi yupo anacheza Mohamed Banka. Lakini sijajua mwalimu namna gani ambavyo anaweza kuwatumia kwa accommodate kuwatumia wote, kwa sababu Makame anaonekana yupo vizuri katika eneo la ukabaji. Of course Faisal Salum eneo lake halisi ni kucheza zaidi kiungo cha juu. Sijajua mwalimu Mwinyi Zahera ataweza kumwamini kumpa sasa hivi kusogea zaidi juu. Papi naye moja kati ya kosa ambayo imeliona pia jana, Papi alipewa majukumu ya ulinzi, lakini ukimtazama muda mwingi wa mchezo yeye alikuwa anasogea zaidi kwenda juu, na hata goli ambalo amefungwa, tazama gepo ambayo alikuwepo mchezaji wachezaji ambao walikuwa na drive eneo la katikati, kulikuwa hakuna kiungo wa katikati ambaye alikuwa anaweza kufanya interception kabla ya kwenda kuonekana wachezaji wa Kariobangi kwenda kuona ulinzi wa nani backline ya Yanga, na ndio jambo ambalo pia nimeliona. Papi anamchezesha nambari 6 ambayo kwa jana muda mwingi unamuona Papi alikuwa katika 18 ya Kariobangi anajaribu kupiga mashuti pale ambapo simu inashambuliwa anashindwa kufanya majukumu yake ya msingi ya kwanza kuprotect backline. Kwa hiyo bado ni swali la pia kwa Mwinyi Zahera, labda tusubiri Abdulaziz Makame akirudi, huenda akawa chaguo sahihi kwa kucheza nambari 6, lakini bado pia moja kati ya pengo nimeliona kwa Yanga jana ni kukosa nambari 6 ambaye anaweza kutimiza kwanza majukumu yake ya msingi kabla ya kuangalia majukumu mengine.
Hayo ndiyo ya wananchi jana wakitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks ya kutoka Kenya. Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na Yanga, tuageukie timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo nayo pia imefanya wonders huko Kenya kwa kuifunga Kenya kwa mikwaju ya penati magoli 4-1. Shukran kwa Kopa Juma Kaseja ambaye aliokuwa mkwaju wa penati na kuisaidia Tanzania kusonga mbele, ambapo sasa itacheza na Sudan kwenye mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu. Kudabash, uliyatarajia matokeo haya? Wengi tuliamini kwamba tunaenda kufia Kenya.
Sisi yani mashujaa huwezi kuamini labda unaweza ukafa moja kwa moja, kwa sababu tulitarajia na jinsi ambavyo tulicheza nao. Binafsi nilitarajia tunaweza tukawafunga ndani ya dakika 90. Sikutarajia kwamba tunaweza tukabatu nao, sababu niliwaangalia Wakenya jinsi ambavyo wanavyocheza, nikaangalia ari ya timu ya Tanzania, ile passion ya baadhi ya wachezaji wanaonekana kujituma sana, jambo ambalo nilitarajia tunaweza tukapata matokeo mazuri. Mwisho siku tumeweza kupata matokeo mazuri na ya kihistoria pia, kwa sababu sisi nakumbuka michezo mingi ambayo tumeenda kucheza Kenya inaishaga sare. Mchezo moja moja, Victor Wanyama anafunga bao la penalty na sikumbuki goli la Tanzania lilifungwa na nani, lakini iliisha sare. Kwa hiyo tuna matokeo mazuri tukienda kwao, lakini hata wao wakija kwetu sometimes huwa wanapata matokeo mazuri. Lakini Katika mchezo wa jana Shujaa obvious atakuwa Kaseja kwa sababu ndani ya dakika 90 tuliweza kuwabana wasicheze mpira wao ambao wamezoea kucheza, lakini vile vile kuna influence ya mwalimu wao ambaye sasa hivi amekalia kutikavu wa shirikisho linataka limtimue, lakini yeye mwenyewe anamuomba ajiuzuru kwa sababu shirikisho akimtimua dola 400,000 inakuwa ni ngumu kumlipa kidogo. Kwa hiyo tumeikuta Kenya ambayo ipo pia katika wakati ambao sisi tulipita. Sasa hivi sisi tunahitaji kutoka sehemu ambapo wao wapo na sisi tuende katika sehemu nyingine.
Kwa takriban miaka 6 hivi ama 7 Tanzania tumekuwa tukimchukulia poa Juma Kaseja na leo amekuja kutuokoa. Tumuombe radhi Kaseja kwa kumdharau, kumuona mzee, kumuona ameshuka kiwango na badala yake anakuja kutupeleka hatua inayofuata ya karibu kabisa ya kuelekea CHAN.
Kwa watu ambao walikuwa wanamchukua, sababu mimi nilikuwa sijawahi kumchukulia poa Juma Kaseja.
Mnaanza sasa kujitenga eh?
Kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamchukulia poa Juma Kaseja, nafikiri ni goalkeeper ambaye anatakiwa apewe heshima yake, kwa sababu ni kwa zaidi ya misimu 10 amekuwa katika soka la kiushindani na bado tunamuona, na hakuna mtu ambaye alitegemea anaweza kuaminiwa na mwalimu Etienne Ndayiragije, kwa sababu bahati nzuri sana ameitwa kutokana na uwepo wa Etienne Ndayiragije, kwa sababu alifahamu ni mchezaji ambaye amefanya naye kazi, lakini vile vile mbali ya kuwa kufanya naye kazi, mchezaji ambaye ana sifa ya uongozi na uzoefu ambao nao kwenye timu ya taifa, kwa sababu amecheza timu ya taifa kwa muda mrefu.
Ndio.
Wengi tuliamini backup ya Manula angekuwa Metacha Mnata, lakini Mnata ameshindwa kupata nafasi, Juma Kaseja amepewa kwa sababu Etienne Ndayiragije ameshafanya naye kazi Juma Kaseja, na of course kile ambacho imani yake aliyoionyesha kwa Juma Kaseja imeweza kumlipa.
Kuna kitu Etienne anatumbua, anatufundisha, tutumie neno anatufundisha. Baada ya Kaseja kuwa ameachwa mara ya mwisho nadhani 2012, makocha wote wa Stars waliokuja hawajawahi kumuita. Maana yake ni kwamba makocha wote wa Stars waliokuja hawakuwahi kumuona Kaseja kama bado ana kiwango chake. Hii maana yake nini? Amekuja Ndayiragije anamchukua, au ni kwa sababu Ndayiragije amefanya naye kazi KMC?
Unajua siku zote mwalimu anaita kikosi kwanza kwa kutambua mchezaji gani ambaye akimweka katika majukumu fulani anaweza kulipa kile ambacho au kufanya kile ambacho anakihitaji. Na ukimtazama Kaseja amefanya kazi na Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo kwa akili ya Etienne, mtu wa kwanza ambaye angekuwa backup ya Manula ni Juma Kaseja, kutokana na uzoefu na ubora ambao yupo nao kwa yeye anavyomuelewa. Na hata wakati akiwa KMC mwanzoni alianza kudaka Juma Kaseja, lakini baadaye Jonathan Nahimana akaanza kupata nafasi, lakini still Juma Kaseja akawa ni backup ya Jonathan Nahimana na KMC wameweza kufika katika hatua ambayo wamefika wakiwa na Juma Kaseja. Kwa hiyo ubora na uzoefu na nidhamu ambayo yupo nayo Juma Kaseja imemshawishi Etienne, na si hivyo, kuna baadhi ya wachezaji wengi tu ambao wameitwa na walikuwa katika ubora msimu uliopita hawakuaminiwa na mwalimu aliyopita. Etienne amewaamini na wamempa matokeo mazuri. Jonas Mkude hakuitwa wala hakuenda kabisa. Paul Godfrey ni mchezaji ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu na alikuwa miongoni mwa wapigaji wa penalty jana, ameitwa na akafanya vizuri. Kwa hiyo ukiacha Juma Kaseja ambaye kwangu nahisi anastahili kupewa pongezi yake, anastahili kupewa heshima yake kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa taifa, si tu kwa jana, kwa misimu yote ambayo amechezea timu ya taifa na kuwepo katika soka la ushindani, anatakiwa apewe heshima yake. Na kama kuna mtu aliwahi kumdharau, anabudi kumuomba radhi hata kama hamuoni, lakini kuna kitu ambacho Juma Kaseja inabidi heshima yake kama heshima yake apewe kwa kile ambacho anakifanyia taifa. Na bahati mbaya sana sisi wa Tanzania tumekuwa na kasumba, ikishinda timu ya taifa ni timu yetu, lakini ikifungwa tutaanza sana kumpoint mchezaji fulani amefanya hivi, mchezaji fulani amefanya hivi, jambo ambalo kiuhalisia linakuwa si sawa.
Haya, tukimalizia hapo hapo tunakwenda kucheza na Sudan, ni mechi ya mwisho. Tukishinda mechi hiyo moja kwa moja Cameroon kwenye CHAN. Tunaingiaje ingiaje kwenye mchezo huo?
Kuingia ni maandalizi. Unajua, if you fail to plan, you will plan to fail. Mwanzoni ukija ukijiandaa vizuri, basi lazima uje kufanikiwa katika siku zijazo, lakini ukishindwa kufanya maandalizi mazuri mwanzoni, mwisho wa siku unaweza ukaja ukafeli. Mechi ya Kenya mwendelezo ule uwe ni ule ule, yani hakuna tena kupoa, na jinsi ambavyo labda tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchezaji, basi mwisho wa siku tuje kuangalia mbinu gani ambazo tunaweza kuingia na Sudan. Sudan ambayo tuchukulie fursa ya machafuko kwa upande wao, atuombei yaendelee, lakini tuweze kuyatumia pia na kuweza kufanya vizuri katika siku zijazo.
Na Ahmed, niongezee kitu.
Yes.
Nafikiri kuna pamoja tumeshinda, tunafurahia, ni swala zuri, lakini kuna swala ambalo inabidi tu evaluate. Katika hizi mechi mbili tuangalie mapungufu na ubora wa timu hasa kwa mwalimu Etienne Ndayiragije. Of course moja kati ya sehemu ambayo tumefanikiwa kwa 100% ni eneo la ulinzi, katika eneo la goalkeeping na backline ambayo imeanza imecheza vizuri, lakini try to imagine katika michezo miwili tumeshindwa kufunga goli lolote. Ni swala ambalo mwalimu inabidi akae akafikirie, kwa sababu tumepita kwa mikwaju ya penalty, tumeshindwa kutumia home advantage kupata goli. Inabidi tuende katika hii michezo miwili, mwalimu angalie ni kwa nini tumeshindwa kufunga goli katika uwanja wa nyumbani. Na bahati nzuri sana ana muda ambao nafikiri mchezo wa kwanza utachezwa Septemba. Kwa hiyo kuna michezo ya ligi ambayo kwa mastrike ambao tunawategemea Salim Aiyee na John Raphael Bocco kuangaliwa ubora wao na sehemu zao, mwalimu aweze kujua namna gani anaweza kuwatumia, hasa kwa Salim Aiyee ambaye ameshindwa kupata nafasi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Haya ndio ambayo yanahusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikifuzu kwenda hatua inayofuata, na nikwambie tu kwamba mechi inayofuata ni dhidi ya Sudan, na endapo tukishinda mchezo huo basi moja kwa moja tunaelekea kwenye michuano ya CHAN. Tukapata break, tukirejea tuje tuangalie ligi kuu soka Tanzania bara, na safari hii na kwenda kuangalia makocha ambao wamejiunga kwenye timu mpya za ligi kuu. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Seif na Abdul Qadir Seif Kudabash. Yes, tumerejea na sasa tunaigeukia ligi kuu soka Tanzania bara. Timu mbalimbali zipo kwenye mawindo hivi sasa kambini kujiandaa na ligi hiyo, lakini leo tunakwenda kuangalia makocha ambao wamejiunga kwenye timu mpya za ligi kuu. Tuangalie tu udhaifu na ubora wa kocha huyo kwenye timu hiyo, na baada ya hapo tuweze kung'amua, je, watafanya nini kwenye timu zao mpya. Na tukianza na timu ya Polisi Tanzania ambayo imepanda ligi kuu msimu huu, na yenyewe baada ya kupanda ligi kuu ikamchukua Selemani Matola kuwa kocha wake. Selemani Matola alifanya kazi nzuri ya kutukuka akiwa na Lipuli FC na aliweza kucheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Ubora wake huo umemfanya ama umewashawishi mabosi wa Polisi Tanzania wampe kandarasi ya kuhudumu ndani ya klabu hiyo. Selemani Matola, maajabu aliyoyafanya Lipuli anaweza kuyafanya akiwa na Polisi Tanzania, ama ngekewa haiji mara mbili.
Anaweza kwa sababu mara kadhaa nishai kushuhudia mazoezi ya Polisi Tanzania wakicheza pale chuo cha polisi, jinsi ambavyo wanavyocheza, jinsi ambavyo wanavyopambana na mchezo wao wa kirafiki pia dhidi ya Azam. Unaona kabisa kuna uhamisho wa staili ya uchezaji kutoka Lipuli kwenda kwa Polisi Tanzania. Afu uzuri Matola amehama na baadhi ya wachezaji. William Lucian ameenda naye pale, lakini Dimobi anamjua na baadhi ya wachezaji ambao kawakuza kina Marcel Kaeza yupo pale. Mkopi kashafanya naye kazi mara kadhaa kutokana na aina ya uchezaji. Kwa hiyo tunaweza kutegemea ama kuja kutarajia zile skills ambazo amezipata kwa baadhi ya mwalimu wake mkuu kwa upande wa timu ya taifa, anaweza akazigenerate na baadhi ya vitu ambavyo yeye anavyo kuweza kuifanya Polisi Tanzania kuwa ni miongoni mwa timu ngumu sana katika ligi, kwa sababu ni timu ambayo imesajili kutokana na matakwa ya mwalimu. Na ligi kuu sometimes hasa katika ligi yetu imeonekana ubora wa timu unaendana na mwalimu. Iangalie ambayo ilikuwa chini ya Etienne Ndayiragije, afu angalie ambayo ilikuwa chini ya Ali Bushiri ama walimu wengi waliopita, au angalie ambao ilikuwa chini ya Amri Saidi, au iangalie KMC ya Etienne, angalia KMC ya Jackson Mayanja, ziangalie hizi timu za madaraja ya chini mengi zinakuwa zina nguvu kutokana na aina ya mwalimu ambaye wanao, lakini sio kutokana sometimes na misuli labda ya kifedha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa Matola, mimi sina wasiwasi naye kama ni kocha msaidizi wa Polisi Tanzania katika renki, lakini kimaamuzi obvious atakuwa kocha mkuu.
Rashid Seif, Selemani Matola.
Kwanza unajua bahati nzuri sana ili uweze kufanikiwa kwenye ligi hasa ligi yetu, cha kwanza utaangalia uzoefu wa mwalimu kwenye ligi husika, na ukimtazama Suleiman Matola kwenye level tu ya uzoefu tayari amefaulu, amefanikiwa kucheza kufundisha Simba na moja kati ya kitu ambacho amesifiwa, though Simba haikufanya vizuri sana chini yake, lakini moja kati ya kitu ambacho amesifiwa ni kuwakuza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza Katika timu ya taifa ya timu ya Simba, vijana wadogo wengi ambao wamekuzwa chini yake wameweza kuperform vizuri na wengi wa baadhi yao wapo katika game na bado wanacheza vizuri.
Ya vijana.
Na vile vile unaweza kurudi kwa Lipuli, amefanya Lipuli kuwa ni moja kati ya timu ngumu sana kufungika, moja kati ya timu ambayo ilikuwa hatarishi msimu uliopita. Jaribu kutazama nusu finali anacheza na Yanga, anashinda magoli 2-0. Kwa hiyo tayari na kuonyesha ni mwalimu ambaye ubora wake, nafasi yake, mbinu zake na kuzoea ligi na kufahamu mahitaji ya ligi kunaweza kwenda kuinufaisha Polisi Tanzania. Si kwamba Lipuli ilikuwa ni timu kubwa sana, timu ambayo ilikuwa na wachezaji wakubwa, lakini ubora wa mwalimu hasa katika eneo la kimbinu akishirikiana na mwalimu Samuel Moja katika ligi kuu msimu uliopita kulifanya Lipuli ikaonekana ni timu ngumu. Kwa hiyo hivyo hivyo mbinu zake ambazo anazipeleka Polisi Tanzania kuna uwezekano zikafanya kazi. Kwa hiyo kwa mwalimu kama kwa mwalimu uwezo wake mimi naufahamu na namwamini anaweza kwenda kupeleka kitu kwenye timu ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo sina shaka na uwezo wa Suleiman Matola.
Miongoni mwa timu ambayo imepata kocha mpya ni Mbeya City ambayo imemrejesha kundini Juma Mwambusi. Mwambusi ambaye aliifanya Mbeya City kuwa timu kubwa, kuwa timu bora na yeye mwenyewe kuwa kocha bora katika msimu huu ambao Mbeya City ilimaliza nafasi ya tatu. Unapozungumzia Mbeya City basi unazungumzia Juma Mwambusi. Huyu ni zambarau kweli kweli na amerejea tena nyumbani Mwambusi. Mwambusi anarejea tena Mbeya City kuwa kocha mkuu. Hofu yangu mimi muda mrefu hajakuwa kocha mkuu. Baada ya kutoka Mbeya City akaenda Yanga akawa msaidizi. Akatoka hapo akaenda Azam akawa msaidizi. Sasa anarejea kuwa kocha mkuu. Ataweza kurudi na kasi aliyokuwa nayo kabla ya kuondoka Mbeya City?
Ni ngumu. Yaani kwa Mwambusi ni tofauti, mi binafsi na passive tofauti na Matola. Kwa sababu Mwambusi kipindi ambacho yupo Mbeya City na Mbeya City inafanya vizuri, kulikuwa na msaidizi kocha Maka Maruisi ambaye walikuwa wanafanya kazi na walikuwa na muunganiko mzuri. Lakini alivyotoka hapo akaenda katika hizi timu nyingine, alikuwa chini ya vivuli vya walimu wengine na hasa mwalimu Hans akiwepo naye Yanga akamhitaji kipindi fulani, akaenda naye Azam. Ina maana kuna vitu fulani ambavyo kama ni muendelezo wa kujifunza ataweza kujifunza, lakini kuweza kuimplement ni jambo ambalo linahitaji muda, na hasa kwa upande wake, na hasa ukija ukiangalia licha kwamba yeye anapajua vizuri Mbeya, licha kwamba anajua vizuri wachezaji wa Mbeya City, lakini bado ana kazi kubwa ya kuweza kuirudisha ile Mbeya City ambayo ilikuwa ikicheza na ilikuwa ina misingi mizuri. Kipindi kile Mbeya City ilikuwa ina misingi zaidi kuliko kuwa na mtu labda ama kuwa na kocha mmoja tu, kwa sababu mwalimu msaidizi Maka anawatoa watoto katika timu za chini, anakuja kuwaunganisha vizuri, lakini kwa upande wake yeye na anakuwa na maelewano mazuri na mwalimu msaidizi, ndio ambayo yaliweza kuifanya Mbeya City iwe bora. Lakini mimi binafsi nataka nimpe muda nije kumuona anaweza kuleta kitu gani.
Hauna imani na Mwambusi? Rashid Seif amerudi mwenyewe mwenye zambarau yake.
Mwambusi nina imani naye, ni moja kati ya makocha bora na makocha ambao pia walifanya Mbeya City ya kipindi kile ilimaliza nafasi ya tatu. Ilionekana moja kati ya timu bora akiwa na baadhi ya vijana kama kina Deus Kaseke, alifanya nao kazi wakaonekana kuwa ni wachezaji wakubwa na walifanya vizuri. Lakini moja kati ya kitu ambacho anarudi Mbeya City anarudi Mbeya City nyingine. Baadhi ya wachezaji wengi ambao wamefanya nao kazi au karibia 90% ya wachezaji ambao walifanya nao kazi hawapo, inabidi aende kutengeneza sasa mfumo mpya na wachezaji wapya aweze kuelewa falsafa zake. Lakini advantage ambayo kaipata Mwambusi ni kukaa na kufanya kazi kwenye baadhi ya timu kubwa. Yanga amefanya kazi kama mwalimu msaidizi, lakini kuwa chini ya mwalimu kama Hans ambaye ni moja kati ya walimu wakubwa, pamoja kwamba kufanya vizuri na Azam, lakini moja kati ya walimu ambao anatakiwa apewe heshima yake kwa nafasi ambayo alionyesha, kwa ubora ambao amekuwa ameuonesha akiwa na timu ya Yanga na Azam. Kwa hiyo ule uzoefu wa kukaa na Hansi na kuna baadhi ya kiufundi, vitu vya kiufundi ambavyo amejifunza kutoka kwake, naamini akiwa kama mwalimu msaidizi kuna kitu kinamuongezea kile yeye kama kocha. Kwa hiyo jambo pekee ambalo linabaki mtihani kwa Mwambusi ni namna gani ambavyo anaweza kufanya kazi akairudisha Mbeya City katika ule ubora. Na bahati mbaya sana au bahati nzuri kwake, timu vilabu alivyokuwa anatoka vilikuwa vina pressure ya matokeo na kutaka kushinda mataji. Lakini klabu anayoenda ni klabu ya daraja la kati ambayo haina pressure sana ya kuwa bingwa. Kwa hiyo eneo pekee inabidi tu maintain timu endelee kuwa katika ligi na ikaperform vizuri. Lakini sidhani kwamba budget ama mlengo mkubwa ama target kubwa za Mbeya City ya kwanza ni kuwa mabingwa kushindana na Simba na Yanga. Kwa hiyo hiyo hali ya pressure ambayo inapunguzwa kwa Juma Mwambusi inaweza kwenda kumuongezea kitu. Lakini kwangu Naona ni situation kwa Mwambusi ni 50-50. Kwa uwezo na muamini, lakini namna ambavyo wachezaji wapya ambao watakutana nao wanaweza kukopi na mbinu na falsafa zake ni swali lingine. Kwa hiyo kwangu ni 50-50. Anaweza kwenda kufanya vizuri kama wachezaji wanakopi na mifumo yake, lakini anaweza kwenda kufanya vibaya kama wachezaji wanashindwa kukopi. Lakini kwa uwezo wa mwalimu, ni mwalimu ambaye hana shaka katika uwezo wake.
Haya, na nikwambie tu kwamba Juma Mwambusi ndiye kocha mwenye mafanikio zaidi kwa makocha wazawa hapa Tanzania. Msimu wa 2012 akiwa na Tanzania Prisons alimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia msimu wa 2008 kumradhi, lakini msimu wa 2013 akiwa na Mbeya City akamaliza nafasi ya tatu akiwa na klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye kipindi cha miaka 15 hii Mwambusi amefanikiwa zaidi kwenye TPL na sasa anarejea Mbeya City, Mbeya City ambayo imepooza hivi na watu wanahitaji kuiona Mbeya City ile ambayo ilitikisa nchi wakati fulani. Tukiachana na Mwambusi, mimi binafsi niseme tu na matumaini naye.
Wewe sawa.
Na nimefurahi kurejea, yani huyu ni papo halisi. Kocha mwingine ambaye amekwenda kwenye timu mpya ni Khalid Adam. Alikuwa Mwadui, akatoka akaenda Friends, akaenda Ndanda na msimu huu amerejea tena Mwadui FC. Khalid Adam alifanikiwa kuifanya Ndanda kuwa miongoni mwa timu ngumu hasa kwenye duru ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita. Khalid Adam.
Miongoni mwa masifa ama sifa za mwalimu ni kuwa na man management. Yani sometimes timu inaweza ikakosa pesa, ikakosa kila kitu, lakini mwalimu anaweza akaja kuwa manage wachezaji. Na miongoni mwa walimu ambao wanaweza kufanya vizuri ni mwalimu Khalid Adam. Akija ukiangalia situation yote aliyopitia Ndanda na ilihitajika kumaliza katika nafasi ya kihistoria, lakini mwisho wa siku walipoteza mchezo wa mwisho na at least wangeweza kufika, ama tungezungumzia Ndanda ambayo ingeweza kucheza katika hatua labda ama nafasi ya KMC. So far mimi namwamini mwalimu Khalid Adam, na uzuri amefanya kazi akiwa mwalimu msaidizi kule Mwadui, na duru ya kwanza pia kwa upande wa Ndanda alifanya pia kama mwalimu msaidizi. Kwa hiyo sasa hivi pia unakuwa ni mtihani wake wa kwanza kabisa kuanza kazi, yani kuanza namba moja akiwa na timu ambayo wachezaji kadhaa ameweza kuwasajili, kina Rogers Gabriel amewatoa Mtibwa, ukija ukiangalia baadhi ya wachezaji wengine ambao Mwadui amewachukua kina Venus Ludovic, amejitahidi so far, inahitaji tumpe muda na kuja kumwangalia katika mtihani wake wa kwanza hasa katika kikosi hiki cha Mwadui.
Haya, hao ni baadhi tu ya makocha ambao wamejiunga na timu mpya za ligi kuu soka Tanzania bara. Wachambuzi wangu hapa wakielezea kocha mmoja baada ya mwingine. Na nikwambie tu kwamba tutaendelea kumwangalia kocha mmoja baada ya mwingine kwenye vipindi vijavyo vya dakika 90. Lakini kwa sasa nikwambie tu kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imerejea leo kutokea Nairobi, Kenya, ambapo imeibuka na ushindi huko na kufuzu kwa hatua inayofuata ya michuano ya CHAN. Namuona hapo Waziri Mwakyembe akiwa ameenda kuwapokea kishujaa kabisa vijana hao ambao wameipa heshima Tanzania. Na wakati Taifa Stars ikiwasili hivyo kutokea Nairobi na timu ya waandishi wa habari ambao waliongozana na Taifa Stars huko Nairobi, na wenyewe pia wamerejea Dar es Salaam leo hii. Safari ndefu, lakini kimsingi imekuwa ni safari yenye mafanikio. Bwana wazee, karibuni.
Shukrani, shukrani.
Poleni.
Hongera kwanza.
Naongereni. Pole ya safari kwanza.
Pole ya safari. Shukrani babu, shukrani.
Alafu ongereni kwa ushindi.
Bana, tunashukuru. Kile ambacho kilianzia hapa kwenye dakika 90 ndicho ambacho kimerudia na ushindi wake, kwa sababu wazo la kwenda kule waandishi wa habari ilianzia kwenye kipindi cha dakika 90. Kwa hiyo tumerudi kwenyewe nyumbani.
Karibuni sana. Tuambie hali ilikuwaje? Kenya waliwapokeaje? Naamini walishtuka kuona waandishi wengi kiasi kile, hawajazoea kuwaona hivyo.
Kabla Wakenya hawajashtuka ni kwamba waloshtuka kwanza walikuwa ni Watanzania wenyewe. Kwa sababu timu ya taifa ilivyokuja ilitukuta sisi airport tunawasubiri. Wakakuta kundi kubwa la waandishi wa habari alafu wote ni Watanzania kana kwamba vile wako airport ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wao ndo wakawa surprised kabisa na wakatuahidi kwamba kwa kweli kwa namna ambavyo mmeonyesha kiwango kikubwa cha uzalendo basi tutafanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo hilo
Pasco, nikukatishe kwenye hiyo video hapo kuna kibuyu unacheza nacho. Kirudi nyuma yes, kibuyu hicho. Ni nini hicho?
Unajua kwenye mpira kuna kamati ya ufundi na kuna benchi la ufundi.
Ndio.
Benchi la ufundi lilikuwa chini ya Ndairagije na kamati ya ufundi mimi nilikuwepo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Kimesaidia eh?
Lakini
Bwana, hongereni sana. Ila sioni kwenye kusakata. Namuona Gift pale akisakata
wengine walikuwa kwa nyuma nani, wengine ndo walikuwa wanapiga hiyo video. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ya wote.
Madhubuti sana hii, madhubuti sana. Ali Kamwe, mambo vipi?
Fresh kabisa ndugu.
Hawajakusumbua na manga pale?
Hapana, safari hiyo hajanisumbua. Hajanisumbua.
Bwana, hongereni sana. Tuambie hali ilikuwaje kwaje Kasarani pale?
Ya kwanza ilikuwa ni vita, wanasema kama Daudi na Goliati huku majukwani, kwa sababu sisi tulikuwa ni kikundi cha watu kujumlisha na wale star supporters ambao huwa wanakwenda na sisi jumla waandishi ambao jukwani tulibakia kama 20 na 10 wakaendelea kwa majukumu mengine kwenye pitch. Ule ushindani wa kushangilia wao ulikuwa unatumeza. Lakini ikafika hatua tulivyoanza kushangilia sisi na performance ya kwenye pitch ikabadilika. Tukapa morale wachezaji, kwa hiyo hata wajikuta zaidi ya mashabiki labda 15,000 wa Kenya walikuwa wamekaa kimya. Hicho kikundi kidogo unachokiona hapo kilikuwa kinapiga kelele. Kinapiga kelele, uwanja mzima umesimama na unatugeukia kutazama.
Gift anaamsha watu.
Yeah, yes.
Kazi nzuri.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo hiyo ari ambayo tulikuwa nayo majukwani kuanzia mashabiki na waandishi katika eneo letu pale, sababu tuligawana majukumu. Kuna watu walikuwa wanaripoti, ulikuwa unaona chini pale, watu walikuwa kwenye pitch ambao walikuwa wanapiga picha na warekodi baadhi ya clip, na kuna wengine ambao walibakia jukwani kama unavyoona tukiongoza hiyo hamasa ya kushangilia.
Tukio wakati linaendelea mimi nilikuwa napiga dua chini.
Yes. Yes, kwa hiyo imesaidia na hata wachezaji baada ya mchezo wametupongeza sana. Wametupongeza sana kwamba baadhi ya wachezaji kwa mfano seniors ambao wamecheza national team kwa muda mrefu wanasema wao walikosa hii bahati ya kuona waandishi wanaungana kwa pamoja kwenda kuiunga mkono timu yao ya taifa. Kwa hiyo wao wamesikia kama wivu, lakini hawa ambao wapo katika timu sasa hivi wametupongeza sana, wametuhakikishia kwamba tutazidi kuwa nao pamoja, basi watazidi kufanya mambo mazuri kwa ajili ya kulifanikisha taifa letu kupatia mafanikio makubwa.
Abdullah Mkeyenge, safari yako ya kwanza nje ya nchi. Tuambie unajisikiaje?
Yeah. Ilikuwa ni safari nzuri. Kwa sababu nimesafiri na watu ambao kila siku niko nao katika maisha yangu ya kawaida, Pasco, Ali, Gifti, Chazi pamoja na wengineo. Kwa hiyo ilikuwa ni safari nzuri na niliona kama tumetoka hapa tumeenda Kariakoo. Sema tu kwenye mambo ya fingerprint pale ndo Chazi kidogo. Kuna video alinipiga James Samuel. Sidhani kama umeiona hujaiona, lakini
kiujumla umelala tu kwenye gari.
Watu wauni kiujumla tulikuwa tuna safari nzuri yani. Kutokea mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, morali ilikuwa iko juu. Na mimi nadhani kwa tulichokifanya sisi waandishi ni kama tumewafundisha mashabiki jinsi ya kuifanya timu ya taifa, kwamba unaweza ukaona tuko na beji zetu katika shingo. Of course tumegawanyika, wengine walikuwa chini kwa katika kuripoti na wengine kama unavyotuona hapo tunaselebuka kwamba licha udogo wetu jana katika uwanja Kasarani, lakini uliweza kuuzima uwanja.
Ndio.
Kanya kushangilia na kilichokuja kukoleza zaidi baadhi ya nyimbo za msanii anayefanya vizuri sasa hivi Tanzania, Diamond.
Ndio.
Kwamba ilivyopigwa ile nyimbo tulihanikiza pale kiwanjani.
Kanyaga.
Kanyaga.
Unaweza kutuonyesha kidogo?
Na hata katika marejeo ya picha utaona hapo kwamba jinsi tulikuwa tunakanyaga. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni moment nzuri katika safari yangu ya kwanza kabisa.
Sawa.
Yeah.
Gift Macha, kazi kubwa ulikuwa ni kuwaamsha watu, kuwaambia bana amkeni tushangilie. Moment hiyo ulipata wapi?
Kwanza utasikia mimi ni mhanga zaidi kwa sababu sauti unaweza ukaisikia.
Naona.
Sauti ndio inaanza kurejea rejea, unaweza ukaona namna ambavyo tulikuwa tukishangilia, unaweza kuona amsha hiyo kwenye marejeo ya picha, namna ambavyo tulikuwa tuna vibe kubwa wakati wa kushangilia, unaweza kuona huo mzuka. Kazi tuliweka pembeni. Na mwanzo hapa walituzuia, jeshi la polisi ambalo lilikuwepo walikuwa wanalinda hapa. Walituambia hapa wanakaa waandishi wa habari, hamruhusiwi kushangilia. Pascal Kabombe akauliza swali moja, tukilia machozi mtatutoa? Kwa sababu hapa tuna hisia mbili, tukifungwa tunalia, tukishinda tunashangilia. Kwa hiyo tukifungwa tukilia mtatutoa? Wakawa wanajibu. Kwa hiyo tukajua hapa tunaweza tukashangilia. Sasa Baadaye tukawa tunashangilia juu tulipokuwa unaona tunapocheza juu kuna jukwaa la mashabiki walikuwa wanatupa mwanzo, wakatupia chupa za maji. Baada ya kutupia chupa za maji, yule askari akawa anatushauri turudi nyuma. Unaweza kuona kwa alikokuwa mwenye bendera kwa nyuma kabisa, James Samuel.
James yule.
Yeah. Wakatushauri turudi kwa kule ili tusirushiwe chupa. Utaisikia kanyaga hiyo mkenge.
Hebu tusikie kidogo hiyo video inala yake. Mambo yalivyokuwa Kasarani hapo jana. Nani Charles Abel, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Najua ushazoea kusafiri nje ya nchi.
Kawaida kawaida, miuli mingi sana imeshagongwa.
Tuambie Charles, umesafiri sana nafahamu, lakini safari hii imekuwaje special kwako?
Kwanza kwa kuongezea pale ambako wamezungumzia Gift na Kabombe kwenye ile yani mood yetu ndani ya uwanja.
Yep.
Unajua ilifika hatua yani wakati half time, unajua Kenya waliingia na pressure kubwa, sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja mashabiki wao walikuwa wanaamsha sana. Lakini baada ya nyimbo hii kupigwa ilifika hatua yani uwanja mzima ulitulia. Unatusikiliza sisi, yani sisi na wale wa Tanzania ambao walikuwa hapo jukwaani ndio ambao tulikuwa tumeuteka uwanja, yani almost watu kama 25,000 wamekaa watu wamenyong'onyea hasa baada ya nyimbo kupigwa. Na niseme tu tofauti wa safari hii na safari nyingine, nilifeel yani nilihisi mazingira ya kucheza ugenini, kwa maana yani unajua ndio tunaendaga Tanzania, tunajua inafahamika kwamba labda nchi za Kiarabu zinajulikana kwa hizi pressure za nje ya uwanja, lakini Wakenya walipania sana hii mechi kwa sababu siku moja kabla ya mchezo rais wa Federation ya Kenya, chama cha mpira wa miguu Kenya, Nick Mwendwa, aliongea kauli ambazo zilionekana kabisa hii mechi ni zaidi ya mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu alisema tumeshusha gharama ya kiingilio, kwa gharama yoyote Tanzania anakufa na Kasarani. Yani alisema kwamba kwake yeye Kasarani ni sehemu ya machinjio kwa Watanzania. Kwa ni kitu ambacho kiliwahamasisha sana Wakenya kwenda uwanjani. Na wenyewe wanakuambia katika mechi za hivi karibuni za timu ya taifa, hiyo ni moja ya mechi ambazo walienda kwa wingi na kwa hamasa kubwa. Na ilikuwa tu hivyo, yani hata kile ambacho alikiongea Nick kilikuja kufanyiwa kazi hata ndani ya uwanja, kwa sababu sisi tumerushiwa makopo, lakini kuna hadi wa Tanzania ambao picha labda watazamaji wa Azam TV nadhani kadri vipindi vitakuwa vinaendelea watakuwa wanaonyeshwa. Kuna Mtanzania alipigwa na kiti mpaka akawa amepasuka akalazimika kushonewa. Mwingine alipigwa kiasi ambacho mechi ya kuiangalia mpaka mpira unaisha, yani alikuwa kama alifahamu imepotea, akaenda kulazwa katika gari la huduma ya kwanza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimezoea yani uhusiano ulivyo kwa hapa Afrika Mashariki na kwa ile ya mechi ambayo tuliiona na Nairobi, yani sikutegemea kukutana na hali kama ile, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa. Lakini unfortunately, yani katika hali ya kushangaza, ile pressure sisi tuliweza kuienda, kwa sababu ilifika hatua mpaka tulifika hatua tukawa tunawaambia kwamba tuko tayari. Unaona hiyo picha, yani kwamba mtu alivyopasuka mpaka ilibidi ahamishwe sehemu ambako
tukamleta kwenye jukwaa letu sisi,
na hali amezungumzia sisi waandishi pamoja na kundi la Taifa Stars Support ambalo lilienda kule, lakini lazima tuseme ukweli, yani tunawapongeza sana Watanzania wanaoishi Kenya. Yani ilifika hatua ule utaifa waliokuwa nao, lile jukwaa walivyokuwa wanashangilia, kwa sababu walianza kutupo kabla timu wakati inaingia uwanjani, wao walianza kufika mapema. Kwa jinsi walivyotupokea tukafeel kama tuko nyumbani. Kwa hiyo kimsingi ni mechi ambayo yani inabakia kuwa historia kwa kwetu.
Yote kwa yote tumeshinda na sasa tunakwenda kucheza na Sudan mechi inayofuata, na tukishinda mechi hiyo safari Cameroon kwenye michuano ya CHAN. Pasco au Gifti?
Yeah.
Sudan tunaendaje?
Kwanza kabisa tunashukuru kwa mafanikio ya hichi ambacho tumekifanya, kwa sababu lengo letu kubwa lilikuwa ni kutengeneza hamasa kwa Watanzania kuisupport hii timu, na moyo ambao tuliuonyesha licha ya matokeo ya mechi ya awali kutokuwa ya ushindi, kuonyesha kwamba hatutakiwi kukata tamaa kwenye mazingira yoyote yale, na tunashukuru kwamba tumekwenda kupata ushindi ugenini. Ni mafanikio makubwa sana, na huu ndo mwanzo wa safari mpya ya matumaini. Slogan yetu tunakanyaga mpaka chani imepata nguvu, imepata marejeo makubwa na historia imeandikwa, na tulikuta mpaka kwa balozi na tukakuta Watanzania kule wamevaa t-shirt zimeandikwa tunakanyaga mpaka chani. Ni faraja kubwa. Na mechi ya Sudan tunasubiri kuona arrangement kama itachezwa Uganda au itachezwa Kenya, kwa sababu Kwa hali ya Sudan sijui kama bado inaruhusiwa au inaweza kwenda kucheza, lakini tunaamini mwalimu kuna kitu ambacho anazidi kujifunza. Tulizungumza baada ya mechi ya kwanza. Changamoto kubwa ilikuwa mwalimu, timu ni mpya na kuna vitu alikuwa anaenda kujifunza. Jana tumeona improvement kubwa sana, kubwa sana, kitu ambacho alikiona kwenye mechi ya kwanza kimepiga hatua. Kwa hiyo tunaamini baada ya jana na ligi inaanza atapata improvement kubwa sana. Lakini sisi tunaendelea na kazi yetu ya kuhamasisha Watanzania. Hii kampeni maswali mengi yalikuwa ni kama je, ni endelevu? Lakini tunasema si ni endelevu. Tunawashukuru wadau wote ambao wametusapoti kuwezesha safari ya kwenda Kenya, kwa sababu kwa nguvu za wadau na support ya shirikisho tumekwenda Kenya kwa safari ya bure, malazi bure, na tumeweza kurudi.
Tutarejea Gift, uje uwataje kabisa wadhamini, wafadhili, wadau hapo kwa lengo la kuwashukuru lakini pia kuwatia hamasa na wadau wengine. Lakini kwa sasa hebu tukamsikilize mwenyewe sasa mtaalam kocha Etienne Ndayiragije anasema nini baada ya kurejea na ushindi huo.
Kubwa lilikuwa ni kutafuta nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Sasa tunaenda kukutana na Sudan. Kwanza mchezo ulikuwa waje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu pande zote kwa sababu walikuwa wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Shukuru Mungu tulipata nafasi nyingi na tulitumia na wao pia wamepata, lakini mwisho wa siku tukamaliza vizuri ndio tukashinda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Baada ya mchezo huo sasa kinachofuata ni hatua inayofuata mnaenda kukutana na Sudan. Maandalizi yatakuwa vipi katika mchezo huu?
Kwanza tunashukuru Mungu sababu itakuwa ni ligi itakuwa imeanza, kwa hiyo nitakuwa nimepata nafasi ya kuona wengine vijana ambao kwenye ligi, kwa hiyo itakuwa ni kikosi kitakuwa na muda at least kuliko hata hii tuliandaa. Ndio.
Haya, huyo ni Etienne Ndayiragije.
Twende Kaseja.
Gift, hebu tuambie wadau unawaambia nini wale ambao wamefanikisha safari ya nyinyi kwenda Nairobi na kurudi, lakini pia wanatoa wito gani kwa wadau wengine? Bado tuna safari nyingine dhidi ya Sudan.
Tunapenda kuwashukuru. Unajua bahati nzuri sio wadau wote ambao wanapenda kutajwa mbele ya kamera, lakini tunaweza tukatoa shukrani za pekee kwa kampuni ambayo ilitusaidia, kampuni mbili, moja ilitusaidia vinywaji, moja ilitusaidia kwenye gharama kidogo za usafiri, lakini mjumbe wa TFF kanda ya Dar es Salaam, Lameck Nyambaya kupitia kampuni yake ile ya Nyambaya Cargo walitusupport, nadhani ilionekana. Lakini shirikisho lenyewe, baadhi ya wadau wengine Swedi Nkwabi, Mula Mungambi, Nasoro Idrisa Father na wengine ambao walijitokeza kutusupport kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa na safari nzuri ambayo imekwenda Kenya. Na tunatoa wito kwamba watu wanasema na kwenye magroup mengi ya WhatsApp na kwenye Instagram kwamba haijawahi kutokea kamati hii ni kamati ya hiari tunaita ya waandishi wa habari ya kuhamasisha kuhusu watu kuipenda Taifa Stars. Kamati nyingine zote ziliundwa, hii imejiunda.
Ndio.
Na imejiunda kwa sababu ya mioyo, na ndio maana haikukata tamaa licha ya matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwenye mechi ya kwanza. Imeendelea kwenye mechi ya pili na itaendelea. Kwa hiyo waendelee kutupa moyo, watusapoti, tuwepo popote ambapo itakapokuwepo timu ya taifa, na tuwasapoti wachezaji pamoja na benchi la ufundi iweze kufanya vizuri. Federation wampokea vizuri na wameahidi kusupport, nadhani tutakuwa na kikao nao. Lakini Ahmed, kabla ya kumaliza, tukumbushie jana baada ya mechi
Kabla hapo kwanza, hebu kwanza tukamsikilize Juma Kaseja Kopa haipotei, naye anasemaje baada ya kurejea Tanzania.
Wewe mwanangu, dakika moja. Mwanangu stahali. Kwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ngumu, na kama awali nilivyokuambia, mechi ya kwanza dakika 90 za kwanza ziliisha bila bila. Mwalimu akafanyia kazi mapungufu, tumeenda tumetry, tumetengeneza nafasi, vile vile tumepoteza. Lakini yote kwa yote sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu lengo ilikuwa ni timu kwenda hatua inayofuata.
Imekuwa kawaida yako kupangua penalti. Unajisikiaje baada ya tukio hilo?
Ni furaha kwa sababu penalti, mimi kazi yangu ni kuziwia, lakini wachezaji kazi yao ni kupiga. Kwa hiyo pande zote mbili zimefanya kazi nzuri. Mimi niliziwia na wapigaji walipiga na wakafunga.
Baada ya hapo sasa wanaofuata mbele yetu ni Sudan. Nahisi itakuwa ni ugumu wa aina gani kama
Ni kujipanga tu, tushikamane kama tulivyoshikamana mechi ya kwanza hii. Mimi naamini timu itaqualify kwenda kwenye finali.
Juma Kaseja, kabla kuja kumaliza nawe Gifti, Pasco, una nini cha kutuambia? Kibuyu kitakwenda Sudan?
Sudan tunakwenda. Na Bungo. Kitu cha pwa. Maana wote hapa tuna tae.
Kwa wasiofahamu TAE ni zile pasipoti mpya zimeandikwa TAE. So ile AB sijui ni ya. Kwa hiyo Sudani tutakwenda, japo hatutaenda kwa wingi huo kwa sababu hatujajua itafanyika wapi. Lakini kama ni Uganda au Kenya, Rwanda, Burundi tutakwenda kwa wingi ule ule. Lakini pia nikumbushie tu kwamba tuna mechi na Burundi mwezi ujao. Hiyo sasa hiyo ni guarantee. Hiyo tunakwenda ni kuomba uzima. Hilo jambo moja. Lakini nilikuwa nataka nikumbushe kitu kingine kwenye mchezo wa jana. Wenzetu wa Kenya wametengeneza propaganda fulani, afu bahati mbaya tunaiendeleza sisi. Walitengeneza highlights ambazo wao wameshambulia Tanzania tu. Akati sisi tuliwazidi kwa kumiliki mpira. Lakini wanaoisambaza sana mtandaoni ni sisi wa Tanzania kwamba tulipelekwa sana, wanasema jamaa walipenesa, si kweli. Kwa hiyo napenda nilikanusha kwa sababu nilikuwepo uwanjani. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo lingine tumezidi.
Sema nilikuwepo Kasarani. Unajua
Nilikuwepo Kasarani, nilikuwepo Kasarani.
Unaweza kata Bunju uwanjani.
Jambo lingine sisi wa Tanzania tumekuwa na upendo sana. Nadhani sasa umepitiliza na sisi tuende kama wao. Maana yenyewe gari ambalo liletwa kwa ajili ya timu ya taifa ni afadhali na daladala linalotoka Mbagala kwenda mawasiliano. Likifunga breki hizo kelele zake lazima mzibe masikio, alafu kwa ajili ya timu ya taifa. Ikabidi basi letu sisi tuwape timu ya taifa, sisi tukapanda lile. Lakini pia sehemu ambayo waandishi wa habari wamewekwa huku unaweza kusema yani orange ni pazuri. Sasa nikisema uwanja mkubwa wa taifa orange ni pazuri. Ni sehemu ambayo kwa kweli haina hadhi hiyo ya waandishi wa habari ya kukaa. Hawana yani hawatuja treat kama ambavyo sisi tunawatreat wao. Kwa hiyo na sisi kidogo tujifunze, ikiwezekana watu wamekuja unawatia Buguruni pale wakae makelele kelele pale. Kuweka mambo kidogo na sisi kidogo maana ni mambo ambayo tumejifunza. Lakini kingine niwashukuru sana Wakenya kwa sababu wakati mchezo ulivyoisha wawili waliteremka wakanipa mkono, lakini hiyo ilitokea baada ya wao kuanza kumwaga maji, wakawa wamenimwagia maji. Sasa bahati mbaya akamwagia mtu ambaye huwa hakasiriki. Kwa hiyo nikamwambia hauna mengine unimwagie tena. Sasa alipoangalia kopo lake likawa halina maji, ya wenzake makopo yameisha maji. Basi akabidi tu acheke, akacheka na mimi nikacheka. Basi baadaye akateremka ngazi akaja akaniambia bana, huu ni mchezo. Nikamwambia ni mchezo ya basi sawa.
Ila natumai mmetuwakilisha vizuri.
Swala kuwakilisha hilo ni kwa 100%.
Vizuri.
Ndio.
Bana
uwanjani.
Tunafungaje hapo?
Ali ataelezea.
Kwanza kitu ambacho tuliwa surprise wa Kenya jana baada ya filimbi ya mwisho ya dakika 90. Sisi umati wote wa waandishi wa habari na Taifa Stars supporters na Watanzania wanaoishi Kenya tukainuka tukaanza kushangilia. Sasa wao wakawa wamekaa chini wana pressure ya hatua ya penalty, sisi tukaanza kushangilia na kuna wimbo tukawa tuna wimbo wa Juma Kaseja. Watu waandishi wa Kenya wakatusogelea kutuuliza, bwana, kwa nini mnashangilia wakati bado hatujamaliza kwenye penalty? Tukaambia mpaka saa hizi nyie penalty mbili mshakosa. Sisi tunatafuta wapigaji, ila nyie mbili zenu
Hiyo nyimbo hebu tusaidieni kidogo kwa sababu hatukuwepo Kasarani.
Hiyo Juma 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 Juma. Na baada ya Kaseja kucheza simu yangu ikapasuka pasuka kwa sababu sikujua hata imefikaje chini.
Lo. Bwana, hii ndo dakika 90 tulikuwa tunapata taarifa kutoka Nairobi Kasarani, ambapo timu ya waandishi hawa habari naona hapa na wengine wengi ambao walifunga safari kutoka hapa mpaka Tanzania mpaka Nairobi Kenya, na wamefanya kazi kubwa kabisa. Video ni shahidi hapo, wakishangilia muda wote na kuipa hamasa timu yao ya taifa Tanzania. Asante Mungu, maombi yao, juhudi zao zimezaa matunda na Taifa Stars imebuka na ushindi. Bana, kabla hujaondoka hapa nataka mpige kanyaga alafu ndo tunaondoka hivi.
Aiweke ile kule afu sisi tutakuwa tunafanya remix hapa.
Bana Mabusaka, hebu tupe kanyaga hapo alafu nini hapa studio.
Kanyaga.
Jamani, asanteni sana na karibuni tena nyumbani Tanzania. Sudan safari nimo, niwahakikishie.